Yo, Ostaz Juma Namusoma. Harmonize ametoa nyimbo moja nzuri sana. Harmonize ametoa nyimbo nzuri, ameimba kwa Kiingereza ambacho nafikiri hata Dynamo hasikii na haelewi nini Harmonize anaimba. Kiingereza alichokitumia Harmonize ni Kiingereza ambacho Dynamo mapua wa fotokopini hawasikii na hawaelewi Harmonize kaimba nini. Na ndio maana mapua kuvimba akasema si Harmonize ameimba na mwanamuziki ambaye hana viewers wengi. Huyo Dynamo ameimba na msanii gani wa Marekani? Kila siku anadanganya nimeimba na nani, nimeimba na fulani, nimeimba na fulani. Ameimba na nani? Kwa hiyo Harmonize ndio msanii pekee anayewakilisha Tanzania. Harmonize ndio msanii ambaye anayewakilisha Tanzania na East Africa. Harmonize ndio msanii pekee ambaye amepambania kuimba kwa lugha ya Kiingereza ili ngoma zake zifike mbali na kuitangaza Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, naomba mpokee kijana yetu kama anavyotangaza nchi yetu kwa lugha ya Kimombo, kwa lugha ya Kiingereza. Huyu ndio msanii wetu pendwa. Sio mtu sasa hivi anaimba mapozi hivi, mapozi ndio, yaani umekosa cha kuimba eti mapozi. Kama ni Mr. Blue mimi mwenyewe nimeimba naye. Au ni channel usikie. Yo, cheki wanataka niwe yule wanayemuona chuma cha kuchoma, ujuzi kazi, Ostaz Juma Namusoma, napojituma pindi napoiona dili imenituma ama imenisukuma ni wakili, imenisukuma niwe poa, najituma niwe mweupe. Mr. Blue anajua mistari. Anajua mimi ndo. Kama umeimba na Mr. Blue, mimi mwenyewe nimeimba naye. Hamna kipya. Lakini Harmonize kaimba na Marekani. Wewe umeimba na Mr. Blue ambaye nimeimba mimi mwenyewe nimeimba naye. Dynamo ameimba na Mr. Blue ambaye mimi mwenyewe Ostaz Juma Namusoma nimeimba na Mr. Blue. Lakini Harmonize ameimba na Marekani kule alikotoa tuzo tatu. Harmonize ana akili sana. Sehemu alipopewa tuzo tatu ndipo alipoimba na Marekani.
Ngoma ya Harmonize ni ngoma kubwa sana duniani kuanzia sasa hivi.
Ngoma kubwa hiyo.
Ndio kwanza picha tunaanza. Sawa? Haya, watoi video yao. Na Harmonize ana akili, ametoa audio na maana yake. Sawa bana, msanii mkubwa ni Harmonize. Unaona alivyoumiza kichwa. Idea kibao, madini kibao, mchoro, unachora ramani ya mziki mzuri. Mwenyewe sijui ngoma inasikilizwa hadi na Obama anasikiliza rais wote nchi yote ya Ulaya. Inaeleweka kinachoimbwa. Sawa? Sio mapenzi, sio chomeka chomoa, sio lala, sio amka. Baby kumekucha, vaa kanga. Hayo mambo ya vaa kanga sasa hivi hamna, vaa shuka hamna, vaa taulo hamna. Mambo ya mapozi na mimi, tikiti, dondosha, embe, tikiti sijui ndizi. Hizo nyimbo gani ndugu zangu? Jana nimerudi nyumbani saa 8 usiku. Maskini ya Mungu, kuanzia feri, kuanzia stendi, bajaji, kwenye magari mpaka nafika nyumbani, ba mwanaume ananguruma. Bebe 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 bebe. Hana madini Mwambino, nyimbo sasa hivi hana, kuandika sasa hivi hajui. Mapozi na mimi hata Nigeria haijafika, South Africa haijapigwa. Hata Lema hajasikiliza. Hata rafiki yake yule chiki aliyemshirikisha hajasikiliza. Hiyo ngoma yenu ya Mapozi imefika wapi? Yule Mwijaku wa Kenya anakuambia hii nyimbo hii Kenya wala hamna anayosikiliza kwa sababu nyimbo haieleweki. Nyimbo hii sema Blue hii. Why anaimba msanii mkubwa anasema yeye msanii mkubwa na hela? Why? Why? Ngoma mpaka sasa hivi imefika nyumbani kwa Rick Ross. Wewe unajua?
Eh?
Hiyo ngoma imeshafika nyumbani kwa Rick Ross. Rick Ross amebomoa mjengo wake wenye thamani ya B88 usiku wa jana kuamkia leo na madoza. Nenda kwenye akaunti yake. Sio naongea mimi, nenda. Alafu anasikiza ngoma gani? Ile doza anapoharibu haribu ile gorofa yake ile, ule mjengo wake ule ambao upo pale beach basi ndio bana. Wote ameubomoa. Anaanza kujenga upya mjengo wenye thamani bilioni 88. Yeye ameuvunja wote na madoza. Wakati anavunja ile nyumba kuna ngoma gani pia inasikilizwa? Tafuta hiyo utaona. Sio mimi.
Rick Ross.
Ngoma mpaka sasa hivi Nicki Minaj anasikia imeshafika nyumbani kwake. Wewe unajua swala hilo? P Square imeshafika kwao. Davido Wizkid ngoma unasikiliza mpaka sasa hivi. Wewe unajua swala hilo? Hata nyinyi mko Bongo hapa hapa. Nendeni Asia na dunia. Watu wanasikiza kitu gani? Mapozi na mimi haijafika hata Nigeria.
Eh?
Mapozi na mimi hata Nigeria haijafika, South Africa haijapigwa. Hata Lema hajasikiliza. Hata rafiki yake yule chiki aliyemshirikisha hajasikiliza. Kama ngoma mbovu mbovu tu.
Umeelewa sijui, lakini wameivalia njuga watu na mabeseni. Nimeona jana kuna Masai mmoja wamemvalisha naye Masaini huko yuko na jaro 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 jaro. Nyimbo I say, yani wanaforce vitu ambavyo vimeshapepea, upepo umeshaisha, madini yameshakatika. Mnaforce vitu gani? Kwa hiyo ndio mnataka kushindana na Harmonize? Mafuta na maji yanajitenga yenyewe. Utajua wewe mafuta ni yapi, maji ni yapi. Ila umeshanielewa nini kinachoendelea.
Kwanza, ngoja kwanza.
Sawa sawa hivi, hapa kuna pilau, hapa kuna ugali. Wewe unaenda wapi? Mimi la ugali mimi chizi. Wakati kuna pilau hapo.
Ngoja kwanza kati ya ngoja kwanza.
Ya shule mtumbadi. Vipi?
Kati ya Mapozi na I Made It ya Harmonize, ipi pilau?
Usifananishe, nisikize basi. Usifananishe international au sio bana? Yaani usifananishe ligi kuu Uingereza na ligi kuu ya Tanzania. Tofauti.
Kwa hiyo ngoma ipi ni ligi kuu?
Ligi kuu ya Uingereza ni Harmonize na Bob Shmurda. Kwa sababu ngoma ameshirikishwa mwanaume kutoka Marekani. Unalifahamu swala hilo?
Kwa hiyo ndio ligi kuu.
Hiyo ndio ligi kuu hiyo. Na ameshakwambia hii ligi hii kama ligi la liga. Sasa alishaongea waniwezi.
Kama ligi la ligi.
Hii ligi kama na liga. Usiniforce. Sawa bana, usiniige. You know what I'm saying, my friend? Sasa okay, sio mimi, sio wewe. Yaani chukua ngoma ya Diamond na Harmonize weka pale. Kidume hapo nani? Watu tunatafuta dunia sasa hivi. Huku tushatoka huku. Ndio maana mule ngeli tupu, mayai tupu. Huwezi kuelewa, utajua mwenyewe.
I made it.
Lakini wazungu wataelewa.
Sema I made it.
Umeelewa sijui? Wazungu wanaelewa kinachoimbwa. Na sisi tunataka mziki wetu tuupeleke mbele. Mziki kama Bongo Flava, muda wa Bongo Flava ukifika, kama kawaida yetu tunafumua Bongo Flava, tunawachia Bongo Flava yenu Asia na dunia, kwa sababu moto mbona tumisi. You know what I'm saying? Hiyo ngoma yenu ya Mapozi imefika wapi?
Jamani,
Nashangaa jana nasema nashukuru sana mnanipenda, ngoma yangu imeshika Boomplay namba 1. Wewe yaani wewe namba 1 Boomplay unawaambia mashabiki nashukuru sana nawapenda. Nani unampenda wewe? Acha mziki ufanye kazi. Acha masikio ya watu yafanye kazi. Acha speakers zifanye kazi. Umeelewa sijui? Mziki wake kitaa hamna anayesikiliza. Chukua hii PTV. Wewe umetoka Kimara mpaka umefika hapo. Wewe umesikiliza Mapozi na mimi? Usipepese macho. Kama unijibu nimuulize PTV mkubwa na naongeaga ukweli. Umeshasikiza Mapozi na mimi wewe? Kwenye mwendo kasi umepanda kutoka kwenu Kimara huko mpaka hapo ulipofika hapo. Umeshasikia hiyo nyimbo? Na kuuliza wewe PTV. Tuongee kwa hoja hapa. Mashabiki wanataka vitu vizuri. Msiwapelekee mashabiki vitu vya uongo uongo, vitu vibovu. Mashabiki hawataki hayo mambo. Mashabiki wanataka vitu ambavyo vimeshaenda shule international. Mwenye sijui. Ngoma ya Harmonize ni ngoma kubwa sana duniani kuanzia sasa hivi.
ni ngoma kubwa hiyo.
Ndio kwanza picha tunaanza. Sawa? Haya, watoi video yao. Na Harmonize ana akili, ametoa audio na maana yake. Hana madini Mwambino, nyimbo sasa hivi hana, kuandika sasa hivi hajui. Yule Mwijaku wa Kenya anakuambia hii nyimbo hii Kenya wala hamna anayosikiliza kwa sababu nyimbo haieleweki. Nyimbo hii sema Blue hii. Why anaimba msanii mkubwa anasema yeye msanii mkubwa na hela? Why? Sawa bana, msanii mkubwa ni Harmonize. Unaona alivyoumiza kichwa. Idea kibao, madini kibao, mchoro, unachora ramani ya mziki mzuri. Umeelewa sijui? Ngoma inasikilizwa hadi na Obama anasikiliza, anasikiliza rais wote nchi yote ya Ulaya. Inaeleweka kinachoimbwa. Sawa? Sio mapenzi, sio chomeka chomoa, sio lala, sio amka. Baby kumekucha, vaa kanga. Hayo mambo ya vaa kanga sasa hivi hamna, vaa shuka hamna, vaa taulo hamna. Mambo ya mapozi na mimi, tikiti, dondosha, embe, tikiti sijui, sijui, sijui ndizi. Hizo nyimbo gani ndugu zangu? Tutafika wapi hizo nyimbo? Kwa hiyo nyimbo ndio kachukua tuzo na wanaume Ulaya kweli? Iko kitu hakipo. Hii nyimbo tutasikiliza hapa hapa na itaisha hapa hapa. Haifiki sehemu yoyote. Na kama unabisha na kuuliza swali, umetoka ulikotoka, umesikiza hiyo ngoma? Mimi binafsi yangu siongei unafiki, siongei umbea. Sawa bana? Hiyo ngoma hata kitani kwangu pale hamna nisikiliza.
Hiyo Mapozi.
Sio mimi. Wapangaji pale. Maana pale tulivyopanga hapa kuna kasri. Au sawa bana? Kila mmoja hapa anafungulia muziki anavyotaka yeye. Uko kwako, getoni kwako. Mimi sijasikia ngoma. Jana nimerudi nyumbani saa 8 usiku. Maskini ya Mungu, kuanzia feri, kuanzia stendi, bajaji, kwenye magari mpaka nafika nyumbani, ba mwanaume ananguruma. Bebe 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 bebe. Ndio tunataka sisi mambo kama hayo. Au sio bana? Lazima uchukue wanaume walioeleweka. Hivi unajua Bob Shmurda ngoma iliyomtoa, unajua ni mwaka gani? Na hizo viewers aliondoka navyo, hamna msanii yoyote Marekani ambaye ameondoka na hivyo viewers. Mwamba yuko jela, amefungwa miezi 9. Sawa bana? Sawa bana? Akatoa collab. Akatoa ngoma yake, yuko jela huko huko. Sawa bana? Miezi 3 anatoka uraiani. Hiyo ngoma hiyo yule mwamba alivyoitoa tu yuko gerezani, na baada ya hapo anatoka nje. Ndio ngoma iliyomtambulisha dunia mzima. P Diddy akamjua, Lil Wayne akamjua, Birdman akamjua, akina Rick Ross akamjua.
Umenyelewa sijui? Huyo Bob Shmurda huyo sio mtu mzuri huyo. Ni msanii mkubwa duniani. Tafuta hiyo. Sawa? Na kama sikosei search yake ile hiyo ngoma ya Bob Shmurda, kuna mtu aliniambia miaka 9 iliyopita. Ngoma ile mtoa mwamba huyo. Hiyo ngoma ina viewers. Naona hii milioni ngapi?
Milioni 888.
Miaka 9 nyuma. Mwamba yuko jela hapo. Yuko jela ameondoka na viewers hivi hapo.
Milioni 800.
Umenyelewa sijui? Na yuko laiani. Alafu mwamba anaishi maisha kama anaishi Harmonize yale. Sawa?
We.
Hanaga shobo yule. Hana mambo mengi. Umenyelewa? Kwa sababu ashatubu sana. Sasa hivi yuko fresh. Hapo chini gym hapo ndio zinapigwa playlist hapo kila siku wanakuja hapo vigogo. Umenyelewa sijui? Wanaweka ngoma zao unazozitaka. Mimi sijasikia ngoma.
Kwenye gym hapo.
Nimekuja asubuhi hapo gym hapo. Namsikia mwanaume tu. Alhamdulillah. Namsikia yeye tu. Sio unanielewa? Hajaweka milioni 1 wala milioni 2, challenge anayocheza nitampa hii pesa. Watu wenyewe na kitaa chenyewe kinashtuka. Mtu anachukua simu anafanya mambo yake. Anaposti. Huo muda kugagawa pesa za kijinga jinga muda sasa hivi hatuna. Mashabiki wanataka mziki sio hela. Mashabiki wanatafuta hela kwa njia nyingi sana na pesa wanazo. Wanataka madini makali kutoka kwa Harmonize. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku Mwambino kimziki ameshaishiwa. Na mkitaka kuamini Mwambino ameishiwa kimziki, sikiza hii ngoma. Ndio utakuja kujua kabisa Harmonize ni msanii aina gani. Alafu Mwambino ni msanii aina gani. Tusipiane piane, unajua nyinyi mnampa nguvu sana yule. Umeelewa sijui?
Yule bigi.
Haji Manara anajua kwamba jamaa yake ameshapepea kimziki. Milioni 1 ya nini? Why milioni 1?
Challenge ile ya
Why milioni 2? Wewe umeshamwona msanii mkubwa anayejiamini analipa hela kwa sababu challenge? Baba Levo alimwambia Rayvanny mwaka jana acha kulipa watu mitandaoni TikTok. Mwache shabiki acheze mwenyewe. Yesu aliongea Baba Levo. Kwa nini leo hii wao wanafanya vitu hivyo hivyo?
Haya.
Kwa nini wanafanya vitu hivyo hivyo, wanalipa watu pesa wacheze ile ngoma? Why? Mashabiki wanataka wainuke wenyewe kitaa wacheze kutokana na ngoma ilivyopenya.
Sawa. Nimeona Harmonize ameandika ujumbe kwenye Insta story anasema hivi, tuache hivi vitu vya kijinga jinga hivi tuache vitu vya kijinga jinga.
Ovyo ovyo. Sema ovyo ovyo.
Alafu tuangalie hii hapa hii, tuiangalie hii ngoma hii ya international inaenda wapi?
Inaenda wapi? Sasa kama ndani ya dakika 22 na viewers 100,000 na uchafu, wewe unafikiri hii ngoma inaenda wapi ndugu yangu?
Itagonga milioni 1 views baada ya muda gani?
Sasa mimi sio Mungu. Sawa? Wewe mwenyewe shabiki wa Harmonize, ingia kwenye simu utakuwa unaangalia. Mimi sitaki kujua itagonga baada ya muda gani, ila ninachokijua mimi ngoma kubwa na itavunja rekodi zaidi ya Single Again.